Niseme kitu kimoja, Pamba kwa kweli inatupa wasiwasi mno. Yaani Pamba inatupa wasiwasi mno. Tunapoiangalia klabu ya Pamba, tunapoiona klabu ya Pamba tunaumia, tunaumia vibaya mno. Na mimi niseme kitu kimoja, sisi Simba Sports Club, klabu yoyote tunayoiogopa, tunaiogopa Pamba Sports Club, tunaiogopa Pamba Jiji. Na hii nawaambieni, hey, yani usigune, usigune, usigune. Hii nawaeleza ukweli. Na klabu ya Simba Sports Club, hata Mo Dewji jana tulikuwa na kikao na tuliwaambia, tulisema klabu tunaiogopa ni Pamba Jiji FC. Na mimi nawaambieni, hey, yani bana, hii klabu ya Pamba, hii klabu ya Pamba mnayoiona iliwahi kutufunga miaka ya zamani, miaka hiyo. Na mimi niwaambieni, klabu ya Pamba yani ilipochukua ubingwa ilipotua Mwanza watu wote wenye mawigi yalipeperuka. Hey, mimi nawaambieni na hili jambo nawaambieni ukweli. Na mimi kiwa kama msemaji la CAF, sasa nakwenda kuachia madaraka. Mashine zinazokuja Pamba Club ni mashine kweli kweli, ni mashine za kukata na shoka. Kwa hiyo naomba DJ nipe ile nyimbo ambayo nimekuja nayo.
Wasia wa Baba.
Nataka niwaeleze Watanzania, leo tuko katika uwanja wa nyumbani wa Pamba Jiji Club. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu Watanzania wote kabisa kabisa, mjue hii klabu hii imekuwa ilishuka daraja zaidi ya miaka 23 pale. Na leo klabu hii nakwenda kucheza katika viwango vikubwa na itakwenda kuwatandika vilabu vingine vyote, na itawatandika vibaya mno. Na ili nawaeleza Watanzania mjue hivi hivi hivi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, naona nchi yetu ya Tanzania katika sekta ya michezo inafanya vizuri sana, vizuri mno. Na nimeona serikali ya awamu ya 6 inaendelea kulea na kukuza vipaji. Kwa hiyo sina budi kusema asante kwa serikali ya kuendelea kusapoti michezo hasa katika klabu hii ya Pamba Jiji. Na sasa nimkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzungumza.
VOT Media, tumechangamka.